Any theory without a practice is nothing. Kitu chochote ama mawazo yoyote ambayo hayafanyiwi kazi ni sawa na hamna kitu tu. Watu wengi huwa wanakosea sana. Yaani huwa wanahisi eti Mungu akiwabariki ama wazazi wakiwabariki ama watu wakiongea maneno mazuri juu yao ndo watafanikiwa maishani, hasa kiuchumi. Hapana, ni uongo. Hata kama Mungu amekubariki, usipochukua hatua wewe mwenyewe, hakuna kitu kitakachotokea kwenye maisha yako. Nitakutolea mifano miwili mikubwa kwenye Biblia Takatifu. Watu walioahidiwa na Mungu, waliobarikiwa na Mungu, lakini kuna vitu vidogo walikosea, hizo baraka hazikutimia kwa muda huo. Biblia inaandika kuna mfalme alikuwa anaitwa Mesha. Alikuwa ni mfalme wa Moabu. Wana wa Israeli waliungana na mataifa mengine matatu, jumla akawa mataifa matatu, kwenda kupigana na mfalme wa Moabu. Hawa watu, kumbuka, wana ahadi za Mungu. Wameambiwa na Mungu atashinda kila sehemu. Watakapokuwa na sanduku la Bwana hakuna kitakachoshindikanika. Nitakupa Bible story hizi mbili leo, hadithi za ukweli za kwenye Biblia zinazothibitisha hata kama Mungu amekubariki, usipochukua hatua baraka hazitimii.